Kama ilivyo kawaida yetu Wild Zone Media tunakuletea vitu adimu ambavyo sio rahisi kuvipata katika chaneli zingine. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha ambayo unatakiwa kuyaangalia haraka sana kabla hayajafutwa na mtandao wa YouTube, maana matukio hayo yanapatikana huko katika mtandao wa dark web. Lakini kabla ya kufika huko, kama wewe ni mwoga na una matatizo ya presha, tafadhali usiangalie video hii mpaka mwisho, maana huko mbele huko kuna tisha. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Enjoy. Namba 5. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anarekebisha gari ya baba yake huku akiwa anarekodi, na muda huo ulikuwa ni usiku. Alipomaliza kurekodi na ndipo akamtumia baba yake ile video. Baba yake alipoangalia kwa makini akaona kama kuna sura ambayo ilikuwa kwa chini. Baba yake hakuamini alichokiona, akamwambia mtoto wake, vipi uliniwekea mdoli ili unitishe? Mtoto wake akamwambia, mdoli upi? Na ndipo walipokuja kukagua video wakaamini kweli kulikuwa kuna sura ambayo ilikuwa inaonekana. Sasa na wewe sijui unasemaje juu ya hilo. Namba 4. Tukio hili lilitokea kwa vijana ambao walikuwa wanaigiza filamu ya kutisha. Walipomaliza kuigiza movie hiyo na ndipo wakaenda kuikagua, ilikuwa ni usiku. Angalia kitu walichokinasa.
So I was one of the assistant directors, and this is one of the editors, Candy. And she told me that she saw something on the footage lah, and she wanted me to check. And so let me show you guys. So this was an abandoned warehouse in Pasir Panjang that we shot. So I don't know what to think. Like, well, I'm having goosebumps. Like.
Je, umeona kitu hapo? Kumbuka walikuwa ni watu wawili wakiwa wamekaa pale, lakini kwenye kioo ile reflection ilionyesha kuwa kuna mtu mwingine kaongezeka. Namba 3. Kuna kijana mmoja ambaye kila siku alikuwa akisema katika nyumba yake kuna mauzauza yanamtokea nyakati za usiku, na ndipo siku moja akaona anunue kamera arekodi aone ni kitu gani ambacho huwa kinatokea. Angalia kitu alichokinasa. Kamera hiyo ilinasa kiumbe ambacho kilitokea dirishani na kisha kikapotea, lakini kiumbe hicho kilionekana ni kama mtoto, yaani huenda ni jini toto. Ye mwenyewe hakuamini alichokiona, akafanya haraka sana kuhama katika nyumba hiyo. Namba 2. Tukio hili lilitokea huko nchini China. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatafuta kitu karibu na kioo. Mara ghafla taswira yake ikaganda kwenye kioo. Angalia mwenyewe na kisha toa maoni yako.
Ukiangalia kwa makini utagundua kuwa mwanamke huyo taswira yake ya kwenye kioo iliganda pale pale, na baada ya muda ikaendelea na taswira yake ya kawaida. Namba 1. Kijana huyu aliona kitu cha ajabu katika nyumba yake, maana alikutana na mdoli ambao ulikuwa unajiendesha wenyewe. Angalia mwenyewe, sijui ni mdoli au ni jini. Kijana huyu alipokutana na mdoli huu wa kutisha ndani kwake, aliona akapande zake gari aondoke akimbie zake. Alipoingia ndani ya gari, mara ghafla akauona nao ukiwa ndani ya gari. Aliishia kupiga makelele huku akiomba msaada. Je, unafikiria nini kuhusu matukio haya? Maana video hii kwa leo imeishia hapa. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.